Hereby declares that Ruto William Samoei.
Siku mbili baada ya kutangazwa kama mshindi wa kura za urais, kinara wa Kenya Kwanza William Ruto leo amefanya kikao cha kwanza na magavana, wabunge na maseneta wateule walio chini ya muungano huo katika makao yake jijini Nairobi.
I want to tell the people of Kenya, we are having our democratic country back. And everybody can speak to everybody about everything in every way they want. And nobody is going to victimize them. We live in a democratic country, and that is how it should be.
Ruto akionekana kupanga karata ya kuendesha shughuli za bunge na seneti, aliwakaribisha wagombea wa kujitegemea walioshinda ili kuwa na idadi kubwa zaidi ya Azimio. Wabunge wateule 10 wa kujitegemea walikuwa hapa na hivyo idadi ya Kenya Kwanza imefika 169 dhidi ya wabunge 162 wa Azimio, huku uchaguzi wa wabunge wanne ukisubiriwa.
10 independent members have joined our team. We are confident. We also have 4 members of parliament whose elections have not been carried out, and we believe that all the 4 will come to Kenya Kwanza.
Ruto alipendekeza sheria za bunge zilainishwe kuruhusu mawaziri wafike bungeni ili kujibu maswali, akisema hatua hiyo itasaidia katika kuleta uwajibikaji. Iwapo kesi dhidi ya ushindi wake itatupiliwa mbali na mahakama ya juu na kisha kuapishwa, Ruto amesema serikali yake itatoa huduma kwa Wakenya wote bila ubaguzi.
Leadership that we have won bestows on us a lot of authority. But I want to tell you that with authority comes responsibility. And with responsibility comes accountability.
Pia amesema maafisa wa serikali hawapaswi kujiingiza katika siasa au kuegemea upande wowote wa kisiasa.
Members of the provincial administration, public servants will not be available to do any political work for any political party. We want them to remain independent, to work for all Kenyans, irrespective of which party they belong to.
Kikao pia kilihudhuriwa na Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na magavana wanaondoka mamlakani Amason Kingi na Alfred Mutua. Kinara wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto amesema atakapoapishwa kama rais wa tano wa nchi, serikali yake itafanya maendeleo kote nchini bila ya ubaguzi wa kisiasa, na pia akisema ataongoza kwa njia ya usawa. Giverson Maina, K24, Nairobi.